Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Napenda tafakari yetu tuanze na hayo maneno ambayo Yesu anayasema mwenyewe kwamba Mungu ndiyo anayeunganisha wanandoa na sisi hatuwezi kutenganisha. Kwa hiyo tunaona kwamba ndoa ni mali ya Mungu. Taasisi ya ndoa sio mali ya wanadamu, ni mali ya Mungu mwenyewe. Napenda muelewe hilo kwamba hii ndoa si mali yenu, ni mali ya Mungu. Ndoa hii msije kasema ni ndoa yetu. Mjue kwamba ndoa yako ina kusudi maalum la Mungu. Mwanandoa atafaidi tu na ndoa yake kama atatambua ni nini kusudi la Mungu katika ndoa yangu. Ni vizuri kutambua hilo. Mjiulize hilo swali. Kusudi letu sisi wanandoa ni nini Mungu anataka tutimize? Siku ya leo nataka tuongelee mambo ya kuzingatia katika ndoa. Nawaombeni sana nitakayoyaeleza yawe ni nguzo ya ndoa zenu. Jambo la kwanza, wote wawili mna haki sawa mbele ya Mungu. Katika ndoa, mamlaka ya kutawala, kumiliki, kuzalisha, kutumia mali ni mamlaka shirikishi. Na ndiyo maana tumesikia kwenye somo la Injili, wote wawili mmekuwa mwili mmoja, si miili miwili, ikiwa na maana kwamba ni watu wamoja. Kwa hiyo wote